Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma huu ambaye sio mwingine ila ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siku nyingine tumerejea katika viwanja hivi, lengo na kusudio kubwa ni kufikisha kilima cha la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Mimi wananiita Salim Muislamu, sijui wewe wanakuitaje?
Naitwa Julius,
Julius. Asante sana. Na wewe Julius, wewe dini gani?
ni Mkristo.
Mkristo. Asante Julius, weka swali yako tulisikie kwa leo,
Ile swali yangu nilikuwa nataka tuongelelee.
na uongeze sauti kidogo, manake leo kuna sauti sauti.
Ni sawa, ni sawa. Ni kuhusu hii siku ya Christmas.
Ulikuwa unataka tuongelee kuhusu siku ya Christmas, iko na shida gani?
Nilikuwa nataka juu kwa nyinyi mnasemanga hamuitambui.
Hatuitambui kwa sababu Christmas haijaandikwa kwa Biblia. Je, kuna mahali imeandikwa kuna Christmas ima kwa Biblia au kwa Qur'ani? Kuna sehemu yote imeandikwa kuna Christmas?
Mimi sijaiona sana isipokuwa hiyo mambo inaingilia na Herode hapo. Wakati watoto walikuwa wanauliwa. Najua hiyo unaifahamu hiyo.
Naam, kuna mahali wamesema kuna Christmas, watu washerekee Christmas. Biblia yote, je, kuna mahali walisema kuna Christmas, watu washerekee Christmas? Sisi hatusherekei kwa sababu haiko kwa Qur'ani. Kwa Qur'ani tumetafuta tukakosa, hakuna kitu kama Christmas. Sasa je, nyinyi ambao mnasherekea Wakristo, je, iko kwa Biblia mahali imeandikwa watu washerekee Krismasi?
Watu wanasherehekea, lakini unajua wao wanasema wanasherehekea kwa sababu ya kuzaliwa kwa, isipokuwa sisi ukifuata sio ukweli.
So hata wewe unajua sio ukweli. Sasa ni ya uongo.
Hii siku sio ya kweli.
Ni kweli.
Lakini mimi nilikuwa nataka kujua na nyinyi kuna ukweli mnajua hapo nini mnajua kuhusu hiyo kuzaliwa kwa Yesu?
Kuzaliwa kwa Yesu hakujanakiliwa ndani ya Qur'ani. Haijanakiliwa amezaliwa siku gani. Haikuwekwa date wala mwaka. That's why unaona hatuna kusherekea mambo ya mitume kuzaliwa. Sisi hatuna hiyo. Sisi huwa tunasherekea Idi baada ya kufunga watu wanafurahia kuwa wamemaliza hiyo mfungo wa saumu, wanafurahia. Na tunasherekea Idi ya kuchinja. Watu wanachinja, wanajikumbusha, manake ni furaha. Lakini sasa Yesu kuzaliwa wala mitume kuzaliwa sisi hatusherekei.
Amusherekee.
Sisi hatuna nini hiyo, kwa sababu mitume hawajatuonyesha wala wale tulikuwa tunaita their disciples, yani wale wafuasi wake wa kwanza hawakutuonyesha kuwa kuna umuhimu wa kusherekea kuzaliwa kwa mitume. Nampata vizuri eh? So nyinyi mlipochukua kusherekea kuzaliwa kwa Yesu, nashangaa mlijuaje date wakati Biblia haikuweka date? Unaona? Lakini kwa Biblia katika tarehe 25 ya Disemba kuna mtu aliachiliwa gerezani na watu wake walisherekea. Sasa huwa tunashangaa, au nyinyi mnasherekea kuhusiana na huyu mwizi? Kwa sababu Biblia haijieleza mambo ya Krismasi kusherekea. Hii ni fikra ya mtu maybe alikuja nayo akawawekea na nyinyi mkafuata kitu ambacho hakimo katika maandiko. 52:31 kitabu cha Yeremia, kuna huyu aliachiliwa Krismasi Disemba.
52:31 Yeremia. Hata ikawa katika mwaka wa 37 wa kuhamishwa kwake Yehoakini mfalme wa Yuda, katika mwezi wa 12 siku ya 25 ya mwezi,
Sikiza, ilikuwa mwezi wa 12 ndio Disemba, tarehe ya 25 ya mwezi. Malizia.
Evil Merodaki mfalme wa Babeli, katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, akamwinua kichwa chake Yehoakini mfalme wa Yuda, akamtoa gerezani.
Unasikia, ni mtu alitolewa gerezani katika Disemba tarehe 25 na ikanakiliwa ikaandikwa. Sasa mimi nashangaa wataandikaje mwizi kuachiliwa gerezani, inapatikana nafasi anaandikwa kwa Biblia, lakini kuzaliwa kwa Yesu Krismasi haiandikwi. Sasa itakuwaje? Yaani ilipatikana nafasi ya kuandikwa mwizi ameachiliwa gerezani, lakini ikakosekana nafasi ya kuandikwa tarehe gani Yesu aliyozaliwa katika Biblia. So ndio tunasema hiyo ni uzushi, haimo wala haina faida yoyote. Itakuwa wewe unaharibu pesa zako bure. Alafu ni uongo kusema siku inaisha saa 6 ya usiku. Siku inaisha magharibi wakati jua limeenda, limezama, ndio siku inaisha.
Na siku inaanza wakati jua linachomoza, basi siku inaanza. Nanipata vizuri eh? So hii kusema ati siku inaisha ati saa 6 ya usiku, pia hii ni watu walikaa chini wakatengeneza, sio kitu ambacho kilichokuwa.
Kuna mtu anasemanga hivyo ati siku inaisha saa 6 ya usiku.
Si mnasherehekea kuzaliwa kwa mtoto ati saa 6 ya usiku, ati hiyo siku ndio ilianza? Hakuna kitu kama hiyo, wala hakuna mtoto alizaliwa saa 6 ya usiku.
Na hata mwaka kuisha mnakuja
Hata mwaka mnarukanga saa 6 usiku, ndio unasikia watu wanasema Happy New Year.
Hiyo
Hakuna siku inaisha saa 6 usiku. Hiyo ni miungu ambayo mnaabudu, lakini nyinyi hamjui. Ni ibada ya mizimu ambayo mnaifanya saa 6 usiku hiyo.
na mbona hiyo saa 6 za usiku ndio masaa hubadilika?
Masaa ibadi, kwa sababu watu ndio waliweka. Hii ndakwambia ni system iliyowekwa. Watu walitengeneza wakajiwekea. Sikiza kitabu cha Danieli 7:24. 7:24 Danieli 24 ama 27 Danieli.
7:24 Danieli inasema, na habari ya zile pembe 10 katika ufalme huo, katika ufalme huo 27 kabisa inasema, na ufalme na mamlaka na ukuu wa ufalme chini ya mbingu zote watapewa watu watakatifu wake aliye juu.
Enda 27, 7:27.
Ufalme wake ni ufalme wa milele na wo
24, nianze tu hapo 24. Kuna pointi naitaka hapo.
sawa sawa mwalimu. Na habari za zile pembe 10 katika ufalme huu wataondoka wafalme 10, na mwingine ataondoka baada ya haya, naye atakuwa mbali na hao wa kwanza, naye atawashusha wafalme watatu, naye atanena maneno kinyume chake aliye juu,
Naam. Asante. Sikiza kwanza, huyu atanena maneno kinyume chake aliye juu. Malizia.
naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu, naye ataazimu kubadili majira na sheria,
Asante. Sikiza, ataamuru kubadilisha majira na sheria. Ndio ukaona mpaka saa mkawekewa inaisha saa 6 usiku. Malizia.
nao watatiwa mikononi mwake kwa wakati na nyakati mbili na nusu ya wakati.
Unasikia, hii ni nini ya giza. Danieli anawasimulia, anawaambia huyu atakapokuja atabadilisha majira na nyakati, atabadilisha zote. Wanake wanaweka namna sasa wanavyotaka. Ndio anakuambia saa inaisha saa 6 usiku, ati siku inaanza saa 6 usiku. Hizo zote ni uongo, na ndio wakakuwekea hata majira namna wao wanavyotaka wao. Sasa wewe leo ukiwa Mkristo unapelekwa na fikira zao, kwa sababu wanakuambia Yesu amezaliwa Krismasi, wakati wewe unajua haiko katika maandiko, lakini bado unaendelea kusherekea. Kwa nini? Kwa sababu unafuata zile nguvu za giza, haufuati yale Mungu amekueleza. Kwa sababu lao ungefuata yale yaliyoko, ungekuwa unafuata yale yako katika vitabu. Sasa wewe unafuata bado nguvu za giza. Wakati unaona watu wengi wanaita Waislamu ati Waislamu ni Antichrist, wakati nyinyi Wakristo ndio Antichrist, mnamkataa Yesu kabisa, lakini wamewapambia wakaonyesha nyinyi ndio mnaofaa, wale hawafai. So Krismasi hakuna. So wewe ukitaka wewe kula kuku yako leo, wacha mambo ya kuweka kuku ati mpaka 25 December ndio ukule ati Krismasi, hakuna.
Hiyo haina shida kwa sababu naweza kuwa ni watu walikaa chini wakaonelea hiyo siku ikuwe hivyo.
Ni kweli.
Kwa hivyo hiyo haina shida.
So wachana nayo, kwa sababu hiyo ni watu wametengeneza, wachana ya watu.
Haina shida. Hiyo naweza kuwa wamekaa chini wakaona hii ikuwe hivi. Kwa hivyo hiyo
Sasa hiyo wachana nayo. Ile unafaa ufuate ni ile imeandikwa kwa Biblia ambayo ufuati 16
14.
16:14. Umefanya vizuri 16:14. Yaani hii ndio unafaa kusherekea, lakini wewe umeacha ile imeandikwa kwa vitabu, wewe ukaenda ya fikra za watu ambao walisahau kuweka kwa vitabu. Hebu sikiza hii.
Inasema nao utafurahi katika idi yako,
Mrudie vizuri, hii ni kitabu cha Walawi 16:4 inasema usherekee sikukuu gani, sio hii mambo ya Krismasi. Sikiza.
nawe utafurahi katika idi yako.
Na wewe utafurahi katika idi yako. So wewe unafaa usubiri Waislamu, ukisikia wametangaza idi ndo uende ufurahie, sio Krismasi. Biblia hakuna mahali imesema nawe utafurahi katika Krismasi yako, hakuna. Inasema nawe utafurahi katika idi Yako. Malizia, utafurahi namna gani?
Oh, inasema wewe na mwanao na binti yako na mtumwa wako na mjakazi wako na Mlawi na mgeni na yatima na mjane aliyefiliwa na mmewe walio ndani ya malango yako.
Unasikia, hawa ndio unafurahia nao wakati wa Idi yako, unawaalika mnafurahia. So Idi imeandikwa katika Biblia, lakini nyinyi hamtaki Idi, mkajiwekea Krismasi ambayo haiko katika vitabu, lakini Idi ambayo iko katika Biblia mkaikataa. Hosea 9:5.
Oh, inasema
Yani hii imewekwa kabisa, lakini mliikataa.
9:5 inasema Hosea, mtafanya nini katika siku ya mkutano wa Idi?
Sikiza, mtafanya nini katika siku ya mkutano wa Idi? Yaani imetajwa na manabii tofauti, lakini Krismasi haikutajwa na nabii yoyote, lakini nyinyi mnaigombania. Sasa nyinyi mnafuata giza za nguvu za giza. Kwa sababu ile iliyomwekewa mliwekewa ni Idi na nyinyi hamtaki. Rudia hiyo 9:5 uende mpaka chini ya elimu.
Mtafanya nini katika siku ya mkutano wa Idi
Mtafanya nini katika siku ya mkutano wa Idi? Watu wanakutana siku ya Idi. Sikiza habari.
na katika siku ya karamu ya Bwana?
Tena Idi unaambiwa ni karamu ya Bwana. Ukisikia karamu kwa Kiswahili ya ndani ni sikukuu. Unasikia vizuri. Tena ya Bwana maanake ya Mungu. Na nipata vizuri. Lakini hakuna aya hata moja Biblia mzima inasema usherekee Krismasi, haiko. Lakini nyinyi mkaichukua Krismasi mkaacha Idi iliyowekwa, kwa sababu nyinyi hamuiamini Biblia.
Hiyo siku ya nini nyinyi mnaitambua hiyo ya Idi?
Idi tunaitambua vizuri, tunasherekea na tutakualika.
Kualika.
Mna
Manake Ramadhani ni kama mwezi wa tatu hapo hapo, mwisho mwisho hapo. Tutakualika tu tukimaliza kufunga saumu tunakualika, tunasherekea Idi vizuri, unapata kikombe yako ya juisi pale, tena unafurahi, unapendeza. Hakunanga ubakhili katika Uislamu, katika riziki. Tena kutoa riziki, kuwalisha watu, unapata thawabu mingi sana.
Hiyo ni ukweli.
Sasa lete swali lingine, ama ungekuwa tu Muislamu tumalize hii mambo. Manake huko unakaakaa kwa Ukristo ama kuna kacheo umepewa kule?
Hakuna cheo.
Au unaogopa mkeo?
Au unaogopa mkeo au unaogopa family?
Ukiwa Mkristo hufai kuogopa mtu yoyote isipokuwa Mungu.
Sasa nini kinakukosesha kutoa uamuzi? Uamuzi unakosa kutoa kwa nini haswa?
Mimi si niko na ile uamuzi yangu mwenyewe.
Au uko na uamuzi wako umejiwekea, sio uamuzi wa vitabu.
Hakuna.
Au hutaki vitabu wako kivyako.
Mimi niko na uamuzi wangu.
Asante, wekelea swali lingine tulisikie.
Swali ingine ni nisikia jana mkisema mambo ya wanawake kuoa kuoleka, si Mkristo awe Muislamu mpaka asilimu.
Hiyo kama umesikia hiyo ni ya mtu hajasema hivyo. Na mwalimu hawezi kusema ati ukitaka kuoa Muislamu usilimu. Hiyo ni makosa katika dini. Mtu anasilimu kwa ajili ya Allah, usisilimu kwa ajili ya kuoa, kwa sababu unaweza ukasilimu kwa ajili ya kuoa, maanake wewe hutakuwa ukiswali, kwa sababu haukusilimu kwa ajili ya kumwabudu Mungu. Wewe ulisilimu kwa ajili upate mke. Sasa na umepata mke, sasa wewe hautasali, hautafunga. So wewe husilimu kwa ajili ya mke, unasilimu kwa ajili ya Allah. Alafu mke unaweza ukamuoa mkakosana. Sasa mke mkiachana, itabidi urudi katika maisha yako ya zamani. Hiyo ni makosa. Wewe unasilimu kwa ajili ya Allah, hausilimu kwa ajili ya mtu yoyote. Wewe unasilimu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, usisilimu kwa ajili ya kuoa, wala usisilimu kwa ajili upewe kazi kwa kampuni. Hapana, wewe usilimu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. La ilaha illallah. Usilimu kwa ajili ya Allah, na Allah ndiye anajua karibu yako.
Kuna sheria nimeona mumeweka ya nini wanawake wa Kristo ama wanawake wa Kiislamu hamuwezi pea wa Kristo, yaani hamuwezi taka waoleke huko.
Kwa nini? Kwa nini msiruhusu waoleke kwa Wakristo?
Kwani Wakristo wanawanga?
Si ndio?
Wanaoa na sheria gani?
Wakristo hawana ndoa.
Kwa nini?
Wakristo wanaoa na sheria gani? Sheria gani wanaoa nayo?
Eh?
Sheria gani wanaoa nayo?
Si ni ile tu ya kawaida.
Sheria gani hiyo ya kawaida? Hebu nielezee. Mkristo anaoa na ABCD gani hiyo Mkristo anaoa nayo?
Mkristo anaoa, unaenda kwa wazazi.
Wapi imeandikwa kwa Biblia?
Eh?
Aya gani hiyo?
Wapi imeandikwa kwa Biblia?
Kwa Biblia.
Aya gani hiyo
Ama wapi Yesu alifundisha hivyo, ama nani aliwafundisha hivyo?
au nabii yote yule?
Ama nabii yote aliwafundisha hivyo?
Tukiweka hiyo mambo ya Biblia kando ama hiyo Korani.
Wacha kwanza, usiende kwa utamaduni.
Ndio nakwambia
Mimi niko na Wakristo. Wewe umekuja ukasema kwa nini msioe hawa wanawake wa Kiislamu? Lakini kashangaa, kwani Wakristo wanaoa? Wakristo mimi ninavyojua hawaoi.
wanafanya nini?
Sijapata, kwa sababu ndoa ambayo inaruhusiwa na inakubalika ni pale mwanaume anapoenda kuomba yule msichana kwa babake mzazi.
Ngani?
Ndio baba akikubali.
Si ndio hiyo?
Ngoja, Wakristo wapo wanaenda kuomba na Wakristo wanaenda kwa mchungaji.
Sio wote.
Wakristo waendaje kwa wazazi?
Sio wote. Sio wote.
Sasa wewe sheria gani mnafuata yani? Sheria gani mnafuata? Ndio nilikuwa nataka nijue.
Sheria si ni hiyo umesema unaenda kwa mzazi. Na ndio nilitangulia kukuambia.
Imeandikwa.
Sasa mlitoa wapi hiyo? Mlitoa wapi? Kwa sababu sisi Waislamu tumefunzwa kabisa, ni funzo katika Uislamu.
Hiyo sio mambo ya kutoa wapi, hata kwa Biblia ni venye siwezi kumbuka, lakini ukitaka mwanamke yoyote unaanzia kwa wazazi, unaenda huko. Hata mpaka wa leo watu wanafuatanga hiyo njia.
Sasa yetu hairuhusiwi. Wewe unataka tu wasichana wa Kiislamu, hautaki hao wenu. Qur'ani 2:221. Sasa hairuhusiwi kwa sababu katika ndoa ya Kiislamu ina masharti mengi sana ndani yake.
Kwani kuna pahali
Ambao Mkristo kuyatimiza ni ngumu, hawezani nayo. Lakini usije ukasilimu kwa ajili ya kuoa, hiyo nimekukataza kabisa. Kwa sababu utakuja kuona kifaa kizuri ukasilimu ndio uoe, alafu mkaenda labda mkakosana, alafu ukarudi katika ujahilia wako, kwa sababu wewe haukusilimu kwa ajili ya Mungu, wewe ulisilimu kwa ajili ya kifaa. Usije ukasilimu kwa ajili ya mke mzuri umemuona, hapana. Napata vizuri, wewe silimu kwa ajili ya Mungu, hayo wengine yanakuja. Qur'ani 2:221.
anasema Mwenyezi Mungu tukufu kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Muonyeshe kijana huyo.
Hapa. Wala msiwaoe wanawake washirikina mpaka waamini. Na mjakazi mwenye kuamini ni bora kuliko muungwana mshirikina, hata ingawa akakupendezeni.
Asante.
Wala msiwaoze wanaume washirikina wanawake Waislamu mpaka waamini.
Imekatazwa hiyo. Mpaka uwe Muislamu, lakini usisilimu kwa ajili ya kuoa. Usilimu kwa ajili ya Allah.
Na nyinyi
Kwa sababu ukisilimu kwa ajili ya Allah utajicommit katika kuabudu Mungu, utajicommit katika yale masheria Mungu amekataza.
sawa. Na nyinyi mnaoa Wakristo?
Si imekatazwa hapo, utamuoa namna gani? Nani atafungisha ndoa?
Hakuna ndoa ya Mkristo na Muislamu.
Kwa nini?
Hakuna mtu atafungisha ndoa. Nani atafungisha? Ataenda kwa shekhe ama ataenda kwa pasta?
Kwa mchungaji.
Sasa na umeoa kutoka pande ingine, si mnafuata ile hiyo mila ya pande hii ndio uchukue.
Hiyo hakuna, hiyo hakuna, hiyo nayo hakuna, hiyo hakuna.
Katika Uislamu kila mtu ana haki yake.
Hiyo hakuna. Kila mtu ana haki yake katika Uislamu.
Lakini katika Ukristo huo mnawakandamiza wanawake ya kwamba wanawake waje wachukue mpaka majina yenu, waache majina ya baba zao.
Kabisa. Sasa katika Uislamu ni tofauti.
Hakuna mtu analazimishwa kufanya hivyo.
Nanipata? Katika Uislamu tofauti, so hairuhusiwi hiyo.
Na hiyo huoni kama ni ubinafsi hiyo?
Sio ubinafsi. Unajua katika kila kitu kuna vyenye inaendana, sawa eh? So unaambiwa haijaruhusiwa katika Uislamu kwa sababu katika Uislamu kuna utaratibu wake, na nyinyi nimekosa utaratibu wenu, sijauelewa. Unanipata vizuri eh? So hairuhusiwi in short.
Sasa ukitaka tuseme wewe umependa Mkristo, ni utaratibu gani unataka afuate?
Hakuna utaratibu unataka afuate. Hakuna. Maanake usimwambie ati asilimu ndio umuoe, itakuwa ni ile ile yako, ulisilimu ndio uoe hata wewe. Unaona eh? Hiyo yote imekatazwa. Mtu asisilimu ndio aolewe.
Hata huyo msichana anayesikiza asisilimu ndiye aolewe, hiyo ni makosa, kwa sababu ukisilimu ndio uolewe, itakuja mkosane na huyu bwana. Mkikosana na huyu bwana, itabidi wewe urudi katika dini yako, kwa sababu utasema mimi kile kilikuwa kimenileta huku ni huyu bwana na tumekosana, wacha basi sasa nirudi wapi? Kule. Unapata vizuri? Ndio unaambiwa kusilimu, usilimu kwa ajili ya Mungu, sio kwa ajili ya material thing ama kitu yoyote. Ndio yoyote ikitokea wewe utakuwa na subra, bado uko katika Uislamu. Na ndio unaambiwa Uislamu unasilimu kitu inatoka katika roho yako. Sio kwa ajili ya material things, hapana. Wanawake wengi.
Lakini naona
Hiyo ni maoni yako lakini. Sasa maoni yako ndio hiyo. Una swali lingine?
Naona mko na ubaguzi.
Hakuna tatizo.
Lakini maoni yako.
Hiyo ni maoni yako. Sisi hatuna ubaguzi, tunawaalika watu wote. Sasa hiyo ni maoni yako. Mimi najua wewe kulingana na wewe kuna msichana mzuri umeona na ulikuwa unanyemelea, mimi najua hivyo.
Kulingana na mimi.
Sasa wewe fanya hivi, kama unatuona tuko na ubaguzi hakuna shida. Sawa, eh? Lakini sisi watu wote tunawakaribisha na ndio nikakukaribisha. Lakini nakuambia usilimu kwa ajili ya Allah, usisilimu kwa ajili ya mwanamke. Hiyo lazima nikueleze, na hiyo sio ubaguzi. Wewe silimu kwa ajili ya Mungu. Hii mwanamke unaweza hata oa mwanamke akafa. Sasa akikufa na ndio alikuwa anasababisha usilimu, utafanyaje? Utabidi urudi kwa Ukristo wako, kwa sababu kile kilichokufanya ukuje huku kwa Uislamu kishaondoka. Na hakuna mtu ana garantia ya kuishi milele. Naye mwanamke akisilimu kwa ajili wewe ili umuoe, naye ukaja ukafa, naye itabidi arudi kule kwao. Unaona? So kila mtu anaambiwa asilimu kwa ajili ya Allah, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu peke yake. Hizi vitu vingine vitakuja baadaye.
Ni sawa hiyo.
Sawa, eh?
Hiyo sikatai.
So karibu sana katika Uislamu.
Na itokee
Hiyo sasa ya kutokea wachana nayo.
Ndio nakuuliza. Ni swali pia. Tuseme kama mtoto yako aamue kuoleka na Mkristo, utamkataza?
Sasa atakuwa anafuata sheria gani? Unajua sasa wewe unaleta obstacle ambao hakuna. Hakuna sheria ya kufuata hiyo. Hakuna sheria.
Inaonekana kuna mtoto wa kike amekuzuzua.
Mimi najua ni mtoto wa kike ambaye ameona ngoja kwanza, hiyo yako ni wewe unayojua kabisa, wala sina tatizo, lakini hiyo ni fikira yako ambayo unayojua, sawa.
Mimi najua mahali popote, upende usipende.
So Uislamu ni dini ambayo iko na mikakati yake na imepangwa na Mwenyezi Mungu namna alivyopanga, unaona, na kila kitu inaenda na ushahidi yake, sawa. So karibu sana katika Uislamu, lakini usisilimu kwa ajili ya mke ama kwa ajili ya kazi.
Hiyo najua.
Wala usisilimu ati kwa ajili wewe uliona labda wakati wa Idi watu wamepata pata mchele na wewe ukasema wacha nisilimu ndio nipate mchele. Hapana, wewe silimu kwa ajili ya Mungu. Kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndio mtoaji wa riziki, Mwenyezi Mungu ndio anaangalia waja wake wote, sawa eh? Sio karibu sana katika Uislamu, lakini usisilimu kwa ajili ya mke. Mimi najua umependezwa sana hapa kijijini, umeona yani mashallah, alafu ukanini.
Kijijini kuna
So karibu sana.
Sio hivyo, hiyo utaratibu wenu ndio nilikuwa nashangaa.
Sasa utaratibu wetu ndio hivyo. Sasa wewe utashangaa nao, lakini ndio hivyo. Una swali lingine ya ziada?
Hakuna, unaweza ita mwingine sasa.
Au una swali lingine ya ziada? Amesema hata yeye hajui. Amesema katika Ukristo hata yeye hajui, ni kufikiria pia anafikiria tu. Katika Ukristo anasema pia anafikiria fikiria, ana utaratibu wowote. Yeye anafikiria fikiria tu, ana utaratibu wote. So karibu sana katika Uislamu. Na Salim kawaida Muislamu. Sijui wewe anakuita nani?
Ni Job.
Job.
Yes.
Asante sana. Ongeza ka sauti tukasikie pia. Job, wewe swali gani ungependa kuwauliza Waislamu? Leta.
Niko na swali moja.
Lete hiyo moja. Maanake mimi na maswali magunia. Lete hiyo moja kwanza.
Moja ni Muhammad alipewa sheria,
Muhammad alipewa sheria.
baadhi yao ni gani?
Baadhi ya sheria alizopatiwa 17:33 Qur'ani ndio hizo. Anza 32.
32 tutaanzia hapo.
Muonyeshe kabisa zile sheria Muhammad alipewa.
Angalia kwa makini 32.
Kwa makini sana, hizo ndio sheria alipewa nyingi mno.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu, wala msikaribie zina.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipewa sheria na akaambiwa watangazie watu wala wasikaribie zinaa.
Sio kufanya wasikaribie.
Sikiza habari.
Hakika hiyo zina ni uchafu mkubwa.
Kwanza alielezwa hiyo zinaa ambao wanaambiwa watu wasikaribie, hiyo zinaa ni uchafu mkubwa, sio uchafu kidogo, ni uchafu mkubwa zinaa.
Malizia.
Na ni njia mbaya kabisa.
Tena akaelezwa waambie watu hiyo njia ya zinaa, mtu anayetaka kufanya zinaa ni njia mbaya mno. So watu waachane na zinaa kwa sababu ni njia mbaya, na akaelezwa, ndio unaona mzinifu, maisha ya mzinifu ni maovu sana, ni mabaya. Kwanza anapata maradhi kila wakati, anaweza pata gonoria, anaweza pata syphilis, anaweza pata sijui mengine gani, anaweza pata ukimwi, anaweza pata nini. So anaambiwa hiyo ni njia ya uchafu.
Kwa hiyo kwa hapo kwa zinaa, je, kuoa wanawake wengi ni kama zinaa ama si zinaa?
Naona? Asante sana. Kuoa wanawake wengi ni zinaa au sio zinaa? Kuoa wanawake wengi ni sheria ya Mwenyezi Mungu, so sio zinaa. 4:3 Qur'ani. Suratu Nisa. Kuoa wanawake wengi sio zinaa. Pana. Zinaa ni tofauti. Zinaa ni pale unapolala kijana ambaye hajaoa akilala na msichana ambaye ule msichana hajaolewa, bado ni zinaa mpaka aoe. Akioa ndio inaondoka ile neno zinaa. Amepewa ruksa na wazazi wake. Sasa hiyo inakuwa ni mke wake, sio zinaa. Zinaa ni pale unapolala na mwanamke ambaye si halali yako, lakini ukioa wanawake hata tatu nne, inakuwa ni halali yako kwa sababu haukulala nao kabla hujawaoa, ulienda ukawaoa ndio ukalala nao, ni wake zako. 4:3 Qur'ani. Sikiza kitu.
Kwa ajili ya Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Naam.
Na kama mkiogopa kutowafanyia uadilifu mayatima, basi ogopeni vile vile kutowafanyia uadilifu wanawake.
Asante.
Basi oweni mnaowapenda katika wanawake, maadamu mtawafanyia insafu wawili
Asante. Kwanza unaambiwa unaanza na wawili. Kwanza wewe inaonekana nguvu iko, unaanza na wawili. Aya, kwa igwire wawili.
au watatu
Au unaongeza inakuwa ni watatu.
au wanne tu.
Au wanne peke yake, usizidishe wanne. Sasa ukizidisha wanne, hiyo itakuwa ni dhambi unapata. Umeambiwa fikisha wanne. Malizia.
Na mkiogopa kuwa hamwezi kufanya uadilifu, basi oweni mmoja tu.
Basi wewe ukiona mashini yako unawasha inazima, basi wewe oa mmoja peke yake. Najua kuna mashini ukiwasha ukienda kupanda mlima inazima. Sasa hiyo utaoa wawili wa kazi gani? Wakati mashini yenyewe iwezi tembea, unaona? Sasa inabidi unaoa mmoja, lakini kuna mashini kama Range Rover, Range Rover inapasua mlima kupasua. Sasa huyu anataka wawili. Kuna Scania, Scania inapanda kupanda, inataka watatu kuoa, lakini sio zinaa.
Hapo sasa, hapo kwa kuoa, je, mwanamke wa Kiislamu ameruhusiwa kuolewa na wanaume zaidi ya mmoja?
Mwanamke wa Kiislamu hawezi kuolewa na wanaume zaidi ya mmoja katika muhula ambayo yuko katika ndoa. Sikiza vizuri eh? Lakini akiachwa akapewa talaka akamaliza siku zake za eda, ako na ruksa ya kuolewa na mume mwingine kwa sababu wameachana kwa njia ya sheria. Amepewa kitu inaitwa talaka. Au pia bwanake akafariki, akifa bwanake akakaa zile siku ambazo zinatakana akae zikaisha, ana ruksa ya kuolewa na mume mwingine watakayependana. Sisi hatuwekei wanawake masharti ya ujahilia, ati mwanamke ameolewa alafu bwanake, na walikuwa mwanamke ako 28 years, bwanake alikuwa na 30 years, alafu ati bwana amekufa, ati ule mke anaambiwa sasa wewe utaolewa uishi hivyo, atapeleka wapi shahawa yake na anakula chakula?
Huu ni ujahili.
Hiyo ni ujahilia. So sisi mwanamke anaweza akaolewa wakati bwanake amefariki au wakati amepewa talaka wakaachana.
Kwa hivyo Qurani hairuhusu mwanamke kuolewa na mwanaume zaidi ya mmoja.
Kwa safari moja itakuwa ni uzinifu hiyo.
So mwanaume ndiye anaruhusiwa kulingana na Qurani.
Kabisa, kwa sababu wako tofauti hata kimaumbile.
So nikisema Qurani inanyanyasa pande moja, nitakuwa nimekosea
Kwa nyanyasa pande gani imenyanyasa?
pande ya wanawake.
Sijakuelewa. Imewanyanyasa namna gani? Kwa sababu mwanamke anaolewa anapewa mahari. Sasa ataolewaje na wanaume wawili apewe mahari na yeye ni mmoja, lazima akae Wako. Wewe ndio unamiliki wakati ule. Ukienda kwa babake, sijui kama utanielewa hapa. Ukienda kwa baba ya msichana, baba ya msichana anakupeanga ule msichana majukumu yote. Tatizo lolote likitokea, baba ya msichana atakuuliza wewe, kwa sababu wewe ndio msimamizi wa ule msichana. Maanake amepatiana ule msichana kwako. Sasa ukisema msichana aolewe na wanaume wawili, atakaa kwa nani wakati mwanaume haolewi?
Uliza kama yeye anakubali
Mwanaume haolewi.
waishi naye.
Unanipata vizuri? Wacha nimalizane naye, asianze kudivert, asianze kudivert.
Wewe tulia, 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 wacha kunivuruga. Kaa huko mahali ulikuwa umekaa kwanza.
Asianze kudivert.
Nataka kudili na huyo pole pole.
Asianze kudivert ndio nimweke vizuri. Wanaume hawaolewi. Wanaume hawaolewi, na ndio unaona mwanaume kwa sababu haolewi anaruhusiwa kuoa zaidi ya mke mmoja, kwa sababu mwanaume haolewi, hamilikiwi. Sasa upande ule ati anashikwa yeye, lakini mwanamke anaolewa, na ndio unaona mwanamke anatoka kwao anakuja kwako, sio wewe unatoka kwako unaenda kwa kina mwanamke. Unanielewa vizuri? Na wewe ndio unatoa mahali, sio mwanamke anakupa mahali. Wewe ndio unatoa kwa sababu kuna kitu umepata, yani kitulizo cha moyo. Unapata vizuri tena? Usiku ile kibaridi ilikuwa inakupiga inapunguka.
Ala.
Pata vizuri eh?
Haya, tuendelee kwa sheria hizo, ndiko kwa sheria zenye mlipewa nyinyi kama Waislamu. Umesema moja. Tuendelee.
Ya pili sikiza kwa sikiza ni nyingi tu hiyo hiyo 17:33. Mimi naona kaelewa.
Kaelewa. 17:33.
Tumpe kadhaa.
Acha tumpe kadhaa inshallah. Anasema mtukufu Mwenyezi Mungu, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Samahani mwalimu kidogo.
Hiyo hiyo 17 sura Isra.
Hiyo ni 15.
Wala msiue nafsi ambayo Mwenyezi Mungu amekataza kuiua.
Unasikia tena, tumekatazwa kuua. Wala msiue nafsi ambayo Mwenyezi Mungu kaikataza kuiua. Hiyo ni sheria Mwenyezi Mungu ametuwekea. Msiue nafsi ambayo Mwenyezi Mungu amekataza kuiua. Malizia.
Inaendelea kusema isipokuwa kwa haki. Akahukumu hakimu kuwa mtu huyo anastahili kuuawa, na akatoa amri ya kuuawa, na mwenye kuuawa kuua kwa kudhulumiwa.
Unasikia vizuri? Sisi sheria ambayo tumepewa, tusiue nafsi, tumekatazwa, isipokuwa ahukumu hakimu. Na ndio ukaona majaji wakachukua Qur'an wakawa wanaitumia kimpango kwa mlango ya nyuma.
Kwa hivyo ni hatia kutumia mlango ya nyuma.
Unanipata vizuri? Kwa sababu
Ni hatia kutumia mlango ya nyuma.
tumewaruhusu tu kwa sababu hawakuwa na sheria nyingine ya kutumia. Wakaona watumie Qur'ani. Ndio ukaona nchi nyingi wanatumia Qur'ani kwa mlango ya nyuma, wakaweka jaji pale na ndio anahukumu, kwa sababu Qur'ani sasa sema katika karne ya 7 mpaka jaji ya hukumu ndio kitu hiyo iendelee. Sio kila mtu na fikra yake uchukue mtu uwe. Katika Uislamu mwizi hata hauawi, hata mwizi hauawi. Unaona, yani Uislamu umeweka sheria nyingi katika Uislamu. Hiyo hiyo 17 anza 22.
Inaendelea kusema usifanye Mungu mwingine pamoja na Mwenyezi Mungu.
Apate tu sheria pole pole. Tena hii ni sheria, usifanye Mungu mwingine pamoja na Mwenyezi Mungu. Ndio unaona hatusemi Mungu watatu au wanne, hatusemi. Tunasema la ilaha illa Allah. Hapana pasiye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mungu mmoja. Sheria hiyo. Sikiza vitu vyenye vinakuja. Malizia.
Usije ukawa mwenye kulaumiwa na mwenye kukosa kukunusuru. Na Mola wako amehukumu kuwa msimwabudu yeyote ila yeye tu, na ameagiza kuwafanyia wema mkubwa wazazi.
Sikiza tena, Mungu sheria ingine ametufanyia tuwafanyie wema wazazi. Nasikia vizuri eh? Yaani kuwatii wazazi.
Hiyo nayo iko sawa.
Iko sawa eh?
Hiyo iko sawa.
Yaani unapata vitu vizuri
Usimwabudu mtu yeyo.
yoyote isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja.
Biblia pia iko hapo hapo.
Unaona, yani vitu viko sawa. Sura Luqman 31 anza 12, asikie vitu namna vinavyoteremsha. Sheria ziko nyingi. Sasa vitu bana. Wewe
Hiyo ni tatu mmesema.
ngoja kwanza, ziko nyingi tu.
Siku mingi hizo ni tatu. Tumefikisha tatu.
Ndio nakupeleka ndogo. Sasa nikisema nimalizie zinaenda karibu 300 bana. Tutamaliza leo kweli?
Nilikuwa nataka tufike 10 kwanza.
Ay. Wewe unataka tu 10 peke yake?
31:11. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Sura Luqman 12 anza.
Na Na kwa yakini tulimpa Lukumani hekima, tukamwambia mshukuru Mwenyezi Mungu, na atakayeshukuru kwa yakini anashukuru kwa ajili ya nafsi yake, na atakayekufuru Mwenyezi Mungu ni mkwasi asifuaye, hahitaji kushukuriwa na yeye.
Asante. Asante. Asante.
Na wakumbushe Lukumani alipomwambia mwanawe, na hali ya kuwa anampa nasiha, ewe mwanangu, usimshirikishe Mwenyezi Mungu, maana shirki ndiyo dhulma kubwa.
Naam. Unasikia tena, hiyo ni sheria pia, usimshirikishe Mwenyezi Mungu, maana shirki ni dhuluma kubwa kabisa. Malizia.
Na tumemuhusia mwanadamu
Na tumemuhusia huyu mwanadamu
kuwafanyia ihsani wazazi wake.
tena kuwafanyia ihsani wazazi wako.
Hiyo ni ile yenye tumesoma huko. Hiyo ni ile yenye tumesoma huko.
Asanti sana, asanti.
Soma ingine tofauti.
590 Qur'ani, 590 Qur'ani.
Hiyo ni ile yenye tumesoma huko.
Yaani mbona vitu raha?
Ah, wacha kuleta hiyo hiyo.
590 Qur'ani.
Raha ndani ya roho.
Tumesoma.
590.
590. Enyi mlioamini, bila shaka ulevi na kamari na kuabudiwa au kuombwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu na kutazamia kwa mishahara ya kupigia ramli
Enyi mliamini, bila shaka ulevi na kamali, Yaani mambo ya uchawi hiyo,
Na kufuga majini.
Yote hiyo na kufuga majini hiyo yote tumekatazwa. Sikiza hapa.
na kwa vinginevyo, yote haya ni uchafu, ni kazi zake shetani.
Na kwa vinginevyo
Basi jiepusheni navyo ili mpate kufaulu au kutengenekewa.
Yaani hapo umeshika kuna ngapi tena?
Hapo nimesikia na hapo hapo mahali pa ramli na uganga ndio nawauliza Waislamu mnaruhusiwa kuweka majini?
Asante sana.
Hapo ndio alikuwa anakuja. Elimu yake ilikuwa hapa.
Anauliza, Waislamu tunaruhusiwa kuweka majini? 8:2 Qur'ani.
Na Qur'ani imekataa.
Imekataza 8:2 Qur'ani.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu.
Yaani haya majini mnaambianga Waislamu ataweka. Utaweka aje? Utaweka kama kuku ama mbuzi ama utaweka kama nini? Jini ni kiumbe ambao kwanza ukioni. Utakiweka namna gani? 8:2 Qur'ani.
Unamfugaje kiumbe ambaye humuoni kwa sura yake, utamfugaje?
Utafugaje?
Soma.
Utafunga mguu, utafunga kichwa.
Kazi yako ni kusoma.
8:2. Haya.
Mimi wacha ni deal na sasa pole pole.
Usikonde. Usikonde, usikonde. Usikonde.
8:2 Qur'ani.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Hakika wanaoamini kweli
Hakika wale wanaoamini kweli kweli.
ni wale ambao wanapotajwa Mwenyezi Mungu nyoyo zao hujaa hofu, na wanaposomewa zake huwazidishia imani, wakamtegemea Mola wao tu basi.
Asante. Wanamtegemea Mola wao tu basi.
Hawana kuamini mizimu
Sisi hatuna mambo ya kuamini hiyo mizimu na tuambia sijui majini au nini.
wala pango
Wala mapango, ati tunaenda kwa pango ili tuone mazuri, hapana.
wala shetani
Wala shetani au majini hatuamini na uwezi yafuga. Malizia.
wala makaburi wala mengineyo.
Wala hatuendi kwa makaburi tukaomba wale waliokufa watusaidie, wala mengineo hakuna.
Hiyo ndio misimu.
Hiyo hakuna, yote hiyo tumekatazwa. Wala mengineo, wala shetani, yote yayo tumekatazwa.
Kwa hivyo amufugi.
Wala hatufugi, wala hatujui zinafugwaje.
Amuna.
Labda mtuambie nyinyi wa Kristo zinafugwaje.
Very good. Sisi hatufugi.
Mtupe hiyo darasa.
Sasa sisi nasi hatufugi, so hatujui namna yanayofugwa. Sasa aliyekuambia wanafuga ungetuambia.
Mumeruka.
Pili, shetani hana nguvu kwa Waislamu. Shetani mwenyewe hana nguvu kwa Muislamu. Qur'ani 16:97.
Kwani Muislamu si binadamu?
Sikiza habari. Takuja kwa Muislamu kama si binadamu.
Muislamu si binadamu.
Takuonyesha Muislamu ni binadamu lakini sio binadamu wa kawaida.
Hapo hapo kwa shetani. Shetani si ako ulimwenguni?
Atakuja hapo. Qur'ani 16:97.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Mnaniingiza
Teremka pole pole asikie vitu.
Wafanyaji mema wanaume au wanawake,
Sikiza, wafanyaji wema wanaume au wanawake,
hali ya kuwa ni Waislamu,
hali ya kuwa hao wanaofanya wema ni Waislamu wanaume na wanawake,
tutawahuisha maisha mema
tena watahuishwa maisha mema. Waislamu atapata maisha mema, lakini kama sio Muislamu hana maisha mema baada ya kufufuliwa. Malizia.
na tutawapa ujira wao akhera mkubwa kabisa,
Na tutapewa ujira wetu akhira mkubwa kabisa. Malizia.
kwa sababu ya yale mema aliyokuwa akiyatenda.
Teremka na aya.
Na ukitaka kusoma Qur'ani
Na ukitaka kusoma Qur'ani
piga a'udhu billahi minashaitani rajim.
teremka.
Kwanza jikinge kwa Mwenyezi Mungu akulinde na shetani aliyefukuzwa katika rehema yake Mwenyezi Mungu.
Asante. Teremka na aya.
Anza kwa kusoma a'udhu Billahi minashaitani rajim.
Teremka.
Hakika ya shetani hana nguvu juu ya wale walioamini na wanaomtegemea Mola wao.
Hakika ya shetani Nasikia vizuri na tumeelezwa hawa watu waliomtegemea Mola wao ni Waislamu. Shetani hana nguvu kwetu. Hana nguvu yoyote. Hana nguvu. Shetani ana nguvu kwa wale watu maasi. Lakini kwetu Waislamu hana nguvu huyu Ibilisi. Sio mimi, haya ikasema. Na ndio unaona kwanza Wakristo wengi wanaamini.
Sawa.
Hata mimi wakati nilikuwa Roman Catholic tulikuwa tunaambiwa ati shetani ndiye atapeleka watu motoni. Ni uongo. Anayepeleka watu motoni ni Mungu, anayepeleka watu peponi ni Mungu, paradise. Sio shetani. Mungu ndiye anapeleka watu motoni na Mungu ndiye atapeleka watu paradise. Sio shetani. Shetani hana chake.
Unadanganya.
Atakayepeleka watu motoni nani?
Eh?
Nani atapeleka watu motoni?
Matendo yako mabovu ndiyo atakupeleka motoni.
Matendo haiwezi.
Yes.
Hakuna tatizo.
Kama ni msinifu, si utaenda motoni.
Kaa hapa. Asante.
Eh?
Asante.
Ah, hautanipeleka pole pole, lazima tuende na hiyo gauge.
Ngoja hakuna shida.
Ukienda na hiyo speed hiyo.
Kabisa. Mimi sina shida. Mwache naenda naye pole pole. Sasa matendo yako ni mabaya, umefufuliwa siku ya Kiyama, atakayekuambia nenda motoni nani?
Ni matendo ama ni
Ni Mungu.
Ni Mungu. Sasa si unaona umerudi pale pale. Ni Mungu. Lakini zamani tulikuwa tunadanganywa ati moto ni wa shetani, ati paradise ndio ya Mungu. Ni uongo. Kila kitu ni ya Mungu. Hata shetani ni wa Mungu. Mungu ndiye anamiliki kila kitu. Kila kitu, hata shetani kuishi duniani na kuishi akiwa hai anapumua ni uwezo wa Mungu. Mungu akitaka kuzima hiyo pumzi ya shetani anazima.
nani anamruzuku
Na ndio huwa tunawashangaa
Ali nyamaza. Hii mkutano ni yangu.
kabisa.
Tuendelee kwa ile sheria. Sasa tunakuelewa, tuendelee chini.
Unanielewa vizuri? Sio tatu tumefika, sheria nyingi nimekutajia. Tulisoma,
Nisikize na naelewa Kiswahili vizuri. Unajaribu kueleza ile sheria yenye umesoma, unaenda hivi, unaenda hivi, unaenda hivi. Tuende.
ngoja kwanza nilikusomea tatu pale Suratu Isra, nikakuja nikakusomea 9:90 ulevi, kamali. Hiyo ulevi ni sheria moja inakuja 4. Kamali tumekatazwa inakuja 5. Tumekatazwa pia
Hiyo ni ya sita mwalimu, kwa sababu zilikuwa ni mbili mbili.
unaona sasa sijui unataka mpaka ngapi? Maanake sheria nyingi.
Tena 5 95.
Sema tufike 10.
Alafu tena
Alafu kesho tuanzie hizo zingine zifike 100.
Oh, unataka tu
Tukiendelea kila siku mpaka tumalize zote.
oh.
sheria mingi.
Si tuko hapa kuelimisha mpaka tufike 300 vile ulisema.
302 Qur'ani. Sheria nyingi tu baba. 302 Qur'ani. Tumguzeguze tu sheria.
Mcha tugusaguse.
Maana hata sijaingia za mwizi, sijaingia za taraka, ziko katika swani, ziko nyingi. Wacha nimgusie hizi.
Kwa jina Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. 302. Enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu kama imepasavyo kumcha,
Enyi mliamini, mcheni Mwenyezi Mungu kama ipasavyo kumcha, wala msikufe.
wala msife isipokuwa mmeshakuwa Waislamu kamili.
Hii ni sheria. Mungu anatuambia tusijaribu kufa isipokuwa tumekuwa Waislamu. Sheria ya Mungu hii. Usijaribu kufa kama wewe sio Muislamu.
Na usijaribu kufa kama wewe si Mkristo.
Andiko gani? Andiko gani? Wewe nitolee andiko moja tu, usikufe kama wewe sio Mkristo. Ikipatikana sihubiri hapa. Lete moja.
Nitakuletea kesho.
Utaleta kesho hiyo yako. Unaona yangu iko kabisa. Usikufe isipokuwa wewe ni Muislamu, kwa sababu ukifa kama wewe sio Muislamu motoni. Na tena watu wa motoni wale ambao watakufa kama sio Waislamu watajiraumu lau wangekuwa Waislamu. 15:2 Qur'ani. Wacha tumpe vitu polepole. Wairire buya. Sikiza vitu Ningioko rigereri. Sikiza vitu pole pole.
Tuendelee.
Dakika 20. Dakika 20.
15:2.
Ala 15:2.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Aha.
Mara nyingi wale waliokufuru
Mara nyingi wale waliokufuru
watatamani huko motoni
watatamani huko motoni.
lau wangalikuwa Waislamu.
Sikiza, mkienda motoni mtatamani lao mungekuwa Waislamu, kwa sababu Waislamu watakuwa paradise.
Lakini si ni hukumu?
Hii ni hukumu, hiyo si sheria na kupeleka.
Sheria. Sasa ukiniambia mambo ya hukumu na mimi nimekuuliza sheria, si unajaribu kuharibu masaa.
Unafundishwa ukiwa duniani.
Nimekupa, ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Twende, twende.
Tumetoka kule kwa 302
Nimekupa 302 ni sheria. Lazima uwe Muislamu, hiyo ni sheria.
ukaleta kwa conclusion.
Lazima uwe Muislamu, hiyo ni sheria.
Si sheria.
Hiyo ni sheria, lazima uwe Muislamu ni sheria.
Haya, nipatie sheria ya ibada ya Waislamu.
Sheria ya ibada ya Waislamu.
Ya.
2277 Qur'an. Nilikuwa nakukujia hizo zote. Naambiwa dakika nyingi sana lakini kaka ananiambia dakika zimeisha.
Umekuwa mjanja leo. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
2277.
Enyi mlioamini.
Ngoja kwanza, amesema sheria ya ibada, si ndio hiyo? Sheria ya ibada iko nyingi. Kwanza kabla tujafika hiyo, hiyo ndakupatia.
Hapo.
Ngoja kwanza, hiyo ndakupatia.
Mbona hiyo naruka?
Wala sijailuka. Nataka nikuanzie zile sheria unaanza nazo 5 6 Qur'ani.
Hapa.
Tawadha kwanza ndio uingie katika hizo sasa. Hiyo ni sheria za ibada.
Hapa ni kama inakufunga.
Hiyo nakuja hiyo. Ngoja kwanza.
Si unaona sijafunga?
Sijafunga hiyo, tutasoma ni 2277.
Hapa inakufunga hapa. Hapa.
Basi anza na hii alafu turudi kwa kutawadha. Hizi zote sheria za ibada.
Inasema enyi mlioamini, mswalini,
Enyi mlioamini, salini. Sasa Waislamu wanaambiwa wasali, ndio sheria za ibada, lazima kusali.
rukuuni
Katika kurukuu sasa kuna sheria. Ukiwa katika kusali lazima urukuu namna hivi, ni lazima imewekwa, unarukuu namna hivi, ni sheria za ibada.
na sujuduni.
Na tunasujudu, tunapeleka uso wetu chini, ni sheria ya ibada. Bila kupeleka uso chini hujatekeleza ile ibada ya sala, lazima upeleke, ni sheria ya ibada. Na kabla hujafika hapo, kuna ile ilikuwa ya kutawadha, ndio nilikuwa nataka nikuonyeshe. Ukiingia kwa msikiti kuna tap ziko pale, sio maji ya kunywa imewekwa pale, hapana, ni ya kutawadha.
Ni sheria hiyo.
Ni sheria ya kutawadha, ni iko katika ibada. Unapata vizuri eh? Wala usikonde. Wewe endelea. Sikiza habari.
Endelea kunyonya vitu bwana. Enyi mlioamini, swalini, rukuuni na sujuduni na mwabuduni Mola wenu
Enyi mliamini, salini, rukuni na sujuduni na mnamwabudu Mola wenu. Katika hiyo ni sheria ya ibada, unaabudu Mola wenu, sio uabudu miungu wengine. Malizia.
Hadi break kidogo kidogo
na fanyeni mema.
Haya, nataka hadi break.
kidogo kidogo kidogo. Kusujudu. Hebu nielezee jina kusujudu imetajwa hapa.
Kusujudu, si nimekueleza nikupeleke.
Yes. Fanya practical, si tuko hapa.
Mimi nitafanya. Soma soma.
Ndio huyu.
Soma mimi nitafanya.
Kusujudu. Kusujudu.
Tafanya mimi nitafanya.
Ndio anataka kuonyesha kusujudu.
Soma haya amka.
Enyi mlioamini,
Enyi mlioamini,
Enyi mlioamini, salini,
swalini, rukuuni
salini, rukuuni
rukuni na
na sujuduni.
na sujuduni.
sujuduni. Sujudu aone vizuri, ndio hivyo kusujudu.
Hivi
Kama una habari ndio hii kusujudu.
naelewa?
Mimi najua hujaiona hiyo, hiyo ndio kusujudu hiyo sasa. Kwa Igwire practical kwa Igwire kabisa.
Practical. Watu wasome.
Watu wasome vizuri tena wametulia. Unanipata kwa Igwire? Kwa Igwire.
Aterere.
Vizuri sana.
Aderere.
Sasa naambiwa time nayo imekimbia. Sijui kesho kama utakuwa na mapema. Siku hizi tunasali mapema ndio hivyo.
Kuja mapema Sunday.
Huwa anakujaga mapema, sijui kama kuna
So kesho tuko inshallah. Kesho tuko. Sasa hizo sheria zote wewe njoo uulize.
Wewe mimi ngoja.
Sasa time nayo imekimbia. Sasa angalia, niliwaita mapema, time ndio imeisha.
Ngoja.
Si nime
Mimi niliwaambia previously, mlete mtengeneze msikiti hapa mmalize kuswali, tuendelee na maswali. Sasa hii ni nini?
Asante, hakuna shida, hakuna shida. Lakini hiyo hiyo tutafanya mpango, tutakuja na mkeka tuwe tunaswali hapa, hakuna shida.
Tunaenda kusali kuja kesho.
Sasa wacha tuende tusali, ukuje kesho na maswali yako yote tuanze mapema inshallah. Tutakuwa tukiswali hapa, hakuna tatizo.
Yaani swali yako inatoka.
Time nayo imekimbia.
Kesho kesho.
Naambiwa kesho, wacha tuje kesho. Kesho kesho inshallah. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.